Na hizi hesabu hapo, kuna siku pia tulisema huu ni msaada wa Simba na Yanga kwenye uwekezaji wao kama wao wameondoka, lakini ile haitafsiri ubora wa ligi yetu kwa ujumla. Patrick Simon amerudi mbele ya watu wenye akili, hatuwezi kujiweka wanne kwa ubora.
Ni ngumu sana kuamini kwamba sisi ni wanne. Kwa sababu ya aina ya matukio ambayo yamekuwa yakitokea kwenye ligi yetu, aina ya misingi ambayo tumekuwa tukiishi kwenye ligi yetu. Ni ligi ambayo imetawaliwa kwanza na uchache wa timu zilizo bora, lakini pili imetawaliwa na matukio ambayo kwa namna moja au nyingine yanazidi kufifisha weledi wa mchezo wa soka ama weledi wa baadhi ya watu kwenye taifa hili. Kwa hiyo hoja ya kusema kwamba ligi yetu ni ya nne itakuwa na mashiko pale tu ambapo tutaendelea kutumia vigezo vya hao wanaopima, kwa sababu vigezo vya hao wanaopima huo ubora wa ligi yawezekana kwao hawaangalii madhaifu ya waamuzi, kwao hawaangalii sijui miundombinu labda ambayo tunaitumia au ushindi
Au ushindi unapatikanaje?
Ushindi unapatikana vipi?
unapatikanaje. Wao wanakuja kupiga hesabu tu mwishoni kwamba fulani na fulani na fulani wameshinda, wamekusanya alama zao kadhaa, basi ligi yao kwa mujibu wa data itasimama nafasi fulani. Na kwa faida ya wasikilizaji ni kwamba hizi hesabu kwa namna ambavyo zimekuwa zikipatikana ni kwamba ili ligi yako iwe labda ya kwanza, ya pili ama ya tatu, wamekuwa wakiangalia wastani wa kukusanya alama kwa timu zote zilizo kwenye ligi yako. Kwa hiyo kwa mfano Yanga wastani atakayokusanya alama kwa msimu mzima, ile idadi ya michezo atakayoshinda, kwa mfano IFFHS kuna idadi ya michezo ukishinda kuna alama unapata. Zile alama alizokusanya Yanga kwa kushinda michezo yake, alama alizokusanya Simba kwa kushinda michezo yake, alama alizokusanya Ken Gold kwa kushinda michezo yake, baadaye inakuja inapigwa jumla. Ile jumla itakayopatikana pale itakupa alama ambazo hizo ndizo zitakazo kuweka wewe kwenye renki fulani kwa mujibu wa bara husika. Tukija kwenye rank ya CAF, ile ni rank ambayo imebase zaidi kwenye namna ambavyo klabu zako zimefanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo utakuta kwa mfano leo hii ubora wa Ken Gold hauhusiani na rank ya CAF, ubora wa Tabora hauhusiani na rank za CAF, ubora wa KMC hauhusiani na rank za CAF. Rank za CAF tumefika pale tulipo kwa sababu ya Simba na Yanga kwa namna ambavyo zimekusanya alama ndani ya kipindi cha miaka 5. Lakini ile IFFHS ni namna ambavyo timu za ligi yako nzima zimekusanya alama kwa mwaka mzima kwa ule msimu, kwa mfano ni 2025 Januari 1 mpaka 2025 Disemba 31. Kwa hiyo hizi ndo namna pekee ambazo zimekuwa zikitumika kurank ubora wa hizi timu kwenye zile standing ambazo zimekuwa zikitoka. Lakini sasa tukija kwenye essence nzima ya ubora, tukibaki na neno ubora, quality, ligi yetu haina quality. Na hii inatokana na kwamba kuna baadhi ya timu zimekuwa zikishinda hata pasi kuwa na quality. Kuna baadhi ya timu zimekuwa zikikusanya alama hata kama si hazina huo ubora wa kukusanya alama kwenye siku husika. Na Mungu alikusanya alama kwenye game dhidi ya Dodoma Jiji siku ambayo hakupaswa kukusanya alama. Simba kuna baadhi ya game amekusanya alama ambazo hakupaswa kukusanya. Yanga kuna baadhi ya game amekusanya alama tatu ambazo hakupaswa kukusanya. Kwa nini? Nakuja hapa, kuna mtu aliingilia kati, alifanya maamuzi ambayo yalimnufaisha mtu mmoja kuchukua alama kwenye siku husika. Kwa hiyo kwangu tutabaki kuamini kwamba ligi yetu ni ya 4, ya 6 kwa ubora kwenye vigezo vya hisabati, kwa wale ambao wanafanya hizo tafiti zao, kwa wale ambao wameweka vigezo vyao. Lakini tukija kwenye uhalisia, hatupaswi kukaa hizi nafasi ambazo watu wamekuwa wakiturank.
Yes, na juzi, ilikuwa ni juzi tulisema kwa sababu lugha tunayotumia ni ya Kiswahili haiwafikii wengi, lakini kama tungekuwa tunatumia Kiingereza kwa tunavyoandika, ukiwakuta kina Kevo wamewekewa tena mic pale inawezekana sasa hizi tungekuwa story kubwa sana, kwa sababu hata matukio yetu kuna muda inawezekana watu wanayaona, lakini kwa sababu tunachoandika hawakielewi.
kwa wanavyoongea vile,
Lakini kiukweli tumekuwa tuna matukio mengi sana. Kevo, Simba mmeguswa, si ndio?
Naam.
Yanga mmeguswa, Simba nao pia wameguswa. Unaamini kuna muda mmekuwa mnapata zaidi kwa upendeleo ukikompea na hawa wengine?
Binafsi
Unaamini mamlaka zinawafavor nyie wakubwa?
hilo ni jibu ambalo yani halihitaji hata kupepesa pepesa macho. Umetoka kuelezea hilo andiko linaonyesha ni namna gani hizi Simba na Yanga zinavyofevwa. Sio kwamba sisi Yanga tujai kunufaika na maamuzi ya muamuzi, lakini Sio kwamba Simba wananufaika tu peke yao, ziko hadi timu za daraja la kati zinanufaika peke yao. Kwa hiyo hii inaonyesha ligi yetu bado ina mambo mengi. Alikuwa anaelezea hapa Wakanda kuhusu ubora wa ligi. Binafsi wanasemaga kama hujafanya research hauna right ya kuspeak. Tunaheshimu hilo shirika la takwimu kwa kusema sisi ni wanne. Tunaheshimu pia CAF kwa kutumia hicho kigezo cha miaka 5 ya nyuma kuamini ligi yetu ni ya 6 kwa ubora barani Afrika.
Kigezo cha miaka yote.
Lakini ukija in a real sense ligi yetu hata haipaswi kuwa kwenye top 8 Afrika. Kwa sababu ya kitu gani? Kabla hata ya kuanza kuangalia matukio ya waamuzi uwanjani wanavyochezesha hii ligi, angalia tu mazingira ya nje ya mpira wa nje unavyotafsiriwa. Unasema vipi ligi ni ya 4 kwa ubora barani Afrika? Vilabu viko 16, sponsor ambaye anakuja kuweka mzigo ni labda unakuta ni wa design moja. Kwa mfano watu wanalia na GSM. GSM akiondoka mpira unazidi tena kudidimia. Kabla ya kuangalia GSM anaondoka, kuna wawekezaji ambao wanaweza wakaja wakaweka ushindano wa kushindana na GSM. Unasema ligi ni ya 4 kwa ubora barani Afrika. Week out week in viwanjani kukoje? Jana nilikuwa naangalia mechi ya Azam na Coastal Union pale Arusha.
Arusha.
Tunasema Azam ni miongoni mwa zile timu ambazo zinashindania ubingwa. Haijalishi matokeo yako vipi kiwanjani. Azam wako Arusha na Coastal Union ambao ni mwenyeji, lakini ule uwanja uko empty, hauna mashabiki. Msimu juzi kama sio msimu jana, na kukumbuka kuna taarifa ilitolewa na bodi ya ligi, wameingia mashabiki watu watatu. Sasa ligi yenye ubora barani Afrika tu capacity uwanjani hauioni. Kuja kwenye matendo ya uwanjani yanasikitisha zaidi. Kuja kwenye siasa za nje za mpira zinasikitisha zaidi. Kwa hiyo ligi yetu haipaswi kuwa ya 4 kwa hiyo takwimu ambazo zimefanywa na hilo shirika, wala haipaswi kuwa ya 6 kwa kuangalia ubora wa CAF. Kwa sababu CAF wameangalia ubora wa Simba na Yanga. Sasa kwenye ligi yenye timu 16 hauwezi kuangalia ubora wa timu tatu. Njoo tunaposema pale EPL ni ligi bora, Spain ni ligi bora. Angalia kwenye UEFA tournament, unamuona Mwingereza timu yake moja imeenda finali, nyingine imeishia nusu finali. Unaona ule ushindani wa kweli. Kwa hiyo niwe tu muwazi ligi yetu. Juzi nilikuwa naongea na mtu wa sponsorship ya michezo pale NBC. Kama unavyofahamu ndugu yangu, mimi ni balozi kule NBC wa bodi ya ligi.
Usiharibu sasa.
Siwezi kuharibu. Sasa naharibu vipi kibarua?
Usikakosa ugali.
Wewe umeona mwamuzi jana alipokuwa anapambania ugali wa mwanae. Sasa naharibu vipi mimi ugali? Kwa hiyo ukiacha tu hicho kivuli cha mimi kuwa ambassador wa hii ligi ya 4 kwa ubora barani Afrika, kuna matukio yanasikitisha na yanashangaza. Ukiacha hata hayo niliyokuambia, njoo kwenye ile analyze ya kuangalia man of the match. Ligi ya 4 kwa ubora barani Afrika, tuzo za man of the match hauelewi zinaenda vipi. EPL ukienda kwenye rate unaona kabisa huyu aliyekuwa man of the match hata rate yake kubwa uwanjani. Kwa hiyo naungana na Wakanda, ligi yetu sio ya 4 kwa ubora kwa kulingana na hao waliofanya utafiti na kwa kulingana na CAF wenye mamlaka ya mpira barani Afrika.
Yes, na kuna kitu ametaja Kivo kuhusiana na GSM yupo, lakini inawezekana watu wanamtazama kwa sababu anatoka, yupo affiliated na upande fulani, lakini somehow amekuja kuongeza pesa.
Yeah.
Kwa sababu kitu kilichopo, umeona hii mijadala. Kevo hapa amewataja NBC, ambao NBC kuna muda yeye ameanzisha kipengele cha kutoa tuzo ya man of the match, lakini man of the match mara zote imekuwa na mijadala, na mijadala yake mara nyingi haijawa positive, imekuwa negative.
Yeah.
Kwa hiyo NBC tunavyozungumza inawezekana kwa sababu ni platform kubwa, ligi imekuwa ipo mbali, lakini unapaswa kuwa na ngozi ngumu sana kwenye kupokea, kwa sababu mimi nimekupa zawadi afu ile zawadi mtaani inakosolewa.
Yeah. Yeah.
Manake pale una yani hata mimi brand yangu unaivuru, kwa sababu inavyoenda mtaani inaenda vibaya.
Yani, yeah. Yani kuna ile anasema hamna mtu anayetamani kujiassociate na kitu kibaya. Yani
Ile kauli ya Akashia waliwaambia Stand United, sisi tunatoka kwa sababu imeonekana sisi Akashia tumekuwa chanzo cha migogoro Stand United, maana kuna nichafua.
stand. Yeah. Tumekuwa cha migogoro. Yeah.
Sababu kila ukisema mgogoro wa Stand unawataja Akashia.
Akashia.
Kila ukitaja unawataja. Wakawa jamani,
Tena wanataja pesa walizoweka. Yaani hutaji kwa ubaya kwamba walikuja, unataja kwa pesa walizoziweka wao wenyewe ndo zimeleta mgogoro.
bilioni 2 iliyowekwa. Kwa hiyo ngumu sana inakuwa kwa sponsors.
Kwa hiyo unajua hata na hii ndio inafanya klabu nyingi ziwe limited kupata sponsors. Kwa sababu mtu anaangalia nikisogea tu kwenye eneo fulani, image ya taasisi yangu pia inachafuka. Naenda kujiassociate na eneo ambalo linahusishwa na rushwa, naenda kujiassociate na eneo ambalo linahusishwa na kutokuwa na weledi, naenda kujiassociate na eneo ambalo linahusishwa na upendeleo wa baadhi ya watu. Kwa unakuja kujikuta utakaposogea pale kwa watu, na maana Patrick unasema amesema ukiongelea watu wenye akili hawatahitaji ligi ya 4 kwa ubora, kwa sababu wanajua kabisa pale kuna madhaifu mengi kuliko faida.
Bora. Iko.
Leo ukija kuwekeza kwenye ligi yetu ya Tanzania, cha kwanza ambacho utakuwa unahofia, je, nitapata mileage inayostahili?
Hiyo hofu ya kwanza. Lakini hofu ya pili, je, mileage nitapata? Nitaipata katika engo ipi? Leo tunamzungumza GSM. GSM amepata mileage lakini ameipata in a very negative way, kwamba kila mtu atamzungumza GSM labda anadhamini Mashujaa, GSM labda anadhamini sijui Coastal Union, GSM anadhamini Singida Black Stars, GSM anadhamini Young Africans, lakini angalia namna ambavyo mapokeo yake yako mtaani, kwamba imepokelewa in a very negative manner, kwamba kila mtu akiitaja brand ya GSM anaihusisha na upangaji wa matokeo. Kwa unakuta mtu ambaye ni sponsor ambaye amekuja na nia ya kutafuta return kwenye mpira, ataona no, hili si eneo sahihi. Msimu unaokuja anaweza akajiweka pembeni. Akijiweka pembeni, tunarudi kule kule kwenye klabu zetu kushindwa kusafiri, klabu zetu kushindwa kulipa watu, klabu zetu sijui kushindwa kuweka kambi nzuri, which tunazidi kudeteriorate. Kwenye hivyo viwango vyao vya ubora tunaweza tukabaki kwa sababu ya wastani wa kukusanya alama, lakini kwenye essence ya uhalisia tunazidi kuporomoka.
Ya uhalisia. Yes, na tupo na Kevo hapa. Hawa walishamtishia mpaka mwenye haki za matangazo ya televisheni kwamba hatulipii, hatuangalii. Hao ndio sponsor. Na unajua kuna eneo la kumheshimu nani?
Waliibiwa mchezaji wakaambiwa tununue hivi.
Ndo sasa ndo haya mambo na nguvu yao kubwa wanajiamini. Wale wazee wakishatoka mtaa ukichukua. Kwa hiyo kuna kazi ya ziada ya kufanya.